Leo majira ya saa 5 za asubuhi, waandishi wa habari tulikutana katika eneo la Lucky Vicent ambapo tulikuwa tunafuatilia taarifa ya wamiliki wa shule binafsi kukabidhi rambirambi ya milioni 18 katika shule ya Lucky Vicent ambapo viongozi mbalimbali wa dini pamoja na viongozi wengine wa kisiasa pamoja na madiwani walikuwepo, akiwemo mstahiki meya wa jiji la Arusha. Wakati tunaendelea na tukio hilo, maafisa wa jeshi la polisi waliingia katika chumba kile ambacho shughuli nzima ilikuwa inafanyika, wakaamuru kwamba watu wote kule ndani wako chini ya ulinzi na hakuna mtu yote anayeruhusiwa kutoka. Baada ya kujitambulisha sisi kwamba ni waandishi wa habari, hali ilikuwa hivi wakati wa polisi wanatueleza kwamba mkutano ule haukuwa halali na haukuwa na kibali.
Umeitisha chini ya ulinzi hapo nje, wakae chini hapo.
Mstari huu simama juu.
Wote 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 wakae chini hapo. Wote wazee nyanyukeni, nitakunyanyua. Wale wote. Mama nyanyukeni, nenda. Nyanyuka mama. Ni mzazi. Waekeni chini ya ulinzi hapo. Haya, waandishi wa habari wote hapa.
Njooni.
Njoo.
Ambao najua umekuja kwa senti ya waandishi habari.
Aliyejijua amekuja kama mwandishi wa habari apite. Tunachuja hapo sasa wazazi. Kuna wengine sio wazazi. Kama umekuja kama mwandishi wa habari pita hapo. Tunajua na chombo chako unacho.
Lakini kabla ya hapo, katibu wa wamiliki wa shule binafsi mkoa wa Arusha Leonard Mao alikuwa anatolea ufafanuzi jinsi ambavyo fedha hizo zimepatikana na jinsi ambavyo zitagaiwa kwa wazazi wa wale wafiwa wote ambao watoto wao walifariki katika ajali ambayo ilihusisha vifo vya watu 32 katika eneo la Rotia, Karatu, Arusha.
Na tumeendelea kuchanga. Siku ile tulikuwa tayari tuna milioni 10, lakini mchango ilikuwa haijakamilika. Tukasema kwamba tupeni muda, sisi tutakwenda kuwaona wale wazazi moja baada ya mwingine. Na tulitumwa tumeambiwa kwamba hiyo rambirambi ni kila aliyefiwa na tukabidhi sisi, alafu baadaye tutoe taarifa. Pengine ndio maana vyombo vya habari watapasha, hakuna hata senti ya mtu itaenda pembeni zaidi ya wale waliochanga. Na hatumpi mtu wala hata like Vincent hatukupi, tunawapa wale kwa mkono mmoja baada ya mwingine. Na hiyo ndio agizo la Tanzania nzima, agizo la taifa la washirika wa hii elimu binafsi Tanzania. Nafikiri hapa nimeeleweka. Kwa hiyo tumehitaji kwa wale wazazi ambao wako hapa, hatuwajui, nadhani mwenye shule ametuandalia majina yao vizuri kabisa, na wale walimu sisi tumepanga hivi kwamba wale tuliona jeneza 35. Kwa hiyo kile tulichokipata tunagawanya kwa ile idadi ya yale majeneza tuliyoona pale siku ile, lakini vile vile kuna watoto wale watatu walioenda Marekani ambao kwa ajili ya matibabu zaidi, wao tunawatambua equally. Kwa hiyo tukichukua ile wale 35 jumlisha na wale watatu ni jumla ni ngapi? 30. Kwa hiyo ile figa yetu tunagawana kwa 38. Lakini zaidi ya yote tunataka kile ambacho watu wametoa walivyotutuma itoke vile vile. Hatutaki tuone waandishi wa habari msitunukuu vibaya. Maana mnapenda sana kuandika na kutuchafua. Tunaogopa sisi. Kwa hiyo tunachotaka ni kile, na orodha iko hivi na majina kamili. Yalikuwa hela imetumwa kwenye M-Pesa na hatimaye sisi tumeprint kwenye hard copy majina yale yote waliotuma, kila mtu kwa jina lake. Na baada ya hapo tutasambaza haya majina Tanzania nzima kwenye magrupu ya WhatsApp kwa wale waliohusika wataona. Mtu ambaye hajaona jina lake asije kasema oh, hela yake imeliwa. Sisi hatutaki kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kila mmoja ataona, tutarudisha kwenye mtandao baada ya leo kukabidhi, ili kila mmoja ajiridhishe, na tukiondoka tuwe tumenawa mikono, sisi tumemaliza kazi tuliyotumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tumekubaliana.
Baadaye jeshi la polisi kupitia kwa kaimu kamanda Yusuf Ilembo alisema kwamba wale wote ambao wakamata waandishi wa habari hawakuwa na weledi na jeshi la polisi halikuagiza wale waandishi wa habari wakamatwe, bali iliagiza mkutano ule uvunjwe na viongozi waliokuwepo kule ndani waweze kukamatwa.
Labda yule aliyekuwa hakuwa na mamlaka ya kuachilia wale watu ambao walikuwa kwenye hilo kundi, lakini baada ya kujua kwamba, na ndio maana nilisema tangu awali kwamba waandishi wa habari hawana kosa, wote ni viongozi wale waliokuwepo pale, wote ni viongozi. Labda kamanda, kila mmoja na kiongozi wake wa kundi lake. Sasa kusema kwamba inawezekana kwa sababu huyo, kwa sababu ameambiwa awalete wale watu, kwa hiyo hakuwa na mamlaka ya kufanya sorting pale, na ndio maana mimi ninarudia kusema kwamba tumeagiza kwamba waandishi wa habari hawana kosa, ndio maana wakaachiliwa.
Lakini mpaka ninavyozungumza na wewe hivi sasa, Mstahiki meya wa jiji la Arusha bado anaendelea kutoa maelezo pamoja na madiwani na viongozi wengine wa dini, na nitakavyozidi kupata taarifa zaidi kuhusiana na nini kinachoendelea nitakuwa nakupatia taarifa kutokea Arusha.